Judith Choni Safari
Yes.
Rogers Mwembe Kiti, nakupatia wewe Judith Choni Safari
ikawe kama ishara ya upendo kwako kuanzia sasa hadi milele.
pete hii kama ishara ya upendo wangu kwako kuanzia leo hii hadi milele.
Yes.
Amen.
Leo kwa neema zako, kwa neema zako, ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu, ni Baba, ni Baba, ni Baba, ametenda leo Mungu, amefanya leo Baba, pendo lake limenitoa mbali Baba, amenifikisha hapa nilipo Mungu. Huruma zake Baba zimenitafuta mie, fadhili zake Mungu zimenitoa mbali. Leo Mungu amefanya jambo maishani mwangu, acha nilinge mimi nina Mungu, acha nilinge Baba amenitoa mbali, ametenda mema kwangu Mungu. Ni Mungu huyo, ni Mungu
Ah. Abo, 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 abo. Vine ngoma, vine ngoma, vine ngoma. Choni karibu Kanagoni nyumbani. Roja kutwa akutwa kiharusi. Pingu za maisha mwazifunga kanisani.
leo Baba,
Nasi twaombea maisha mazuri.
pendo lake limenitoa mbali Baba, amenifikisha hapa nilipo Mungu.
Wake wazazi baba.
Huruma zake Baba zimenitafuta mie, fadhili zake Mungu zimenitoa mbali. Leo Mungu amefanya jambo maishani mwangu, acha nilinge mimi nina Mungu, acha nilinge Baba amenitoa mbali, ametenda mema kwangu Mungu. Ni Mungu huyo, ni Mungu, ni Baba huyo, ni Baba. Asante, asante Baba, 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 asante, asante Baba. Ni Mungu huyo, mshukuru Mungu wewe, mshukuru Mungu mpendwa, Asante, asante Baba. Asante, asante Baba. Asante, asante. Leo, leo, kwa neema zako, kwa neema zako, ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu, ni Baba, ni Baba, ni Baba. Ametenda leo Mungu, amefanya leo Baba. Pendo lake limenitoa mbali Baba, amenifikisha hapa nilipo Mungu. Huruma zake Baba zimenitafuta mie, fadhili zake Mungu zimenitoa mbali. Leo Mungu amefanya jambo maishani mwangu, acha nilinge mimi nina Mungu, acha nilinge Baba amenitoa mbali, ametenda mema kwangu Mungu. Ni Mungu huyo, ni Mungu, ni Baba huyo, ni Baba. Asante, asante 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 Baba. Ni Mungu huyo, mshukuru Mungu wewe, mshukuru Mungu mpendwa, umepata mtoto mzuri, shukuru, umefaulu mitihani, Mungu mshukuru. Ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu, ni Baba, ni Baba, ni Baba. Maana hivyo ulivyo mpendwa ni Mungu, usijivune bure, wewe ni Mungu huyo. Mali ulizo nazo zote ni Mungu, sio kwamba wewe ni mzuri sana, ila ni neema ya Mungu.
Shukuru Mungu, mshukuru,
Unaendesha gari lako ni Mungu huyo, ni Mungu huyo, ni Mungu, ni Baba huyo, ni Baba.
Asante, asante Baba. Asante, asante Baba. Asante, asante Baba. Asante, asante Baba. Asante, asante Baba. Asante, asante Baba.
Alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakaze na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na hila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, mbali liwe takatifu lisilo na mawaa. Hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe, maana hakuna mtu anayechukia mwili wake popote, bali uulisha na kuutunza. Hiyo mtaweka mahali kwa akili, uulisha na kuutunza kama Kristo naye alivyolitendea kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu, aya ingine ndiyo hiyo, hii ni muhimu sana. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hawa wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, Wala mke asikose kumstahi mumewe. Tunaenda kitabu ingine inaitwa, niongezee kidogo. Nataka kuongezea kachumbali, haleluya. Na pilipili kidogo na nini? Avocado kidogo. Hii ndoa iweze kusimama kwa neno. Tumeambiwa tunasafisha kanisa na nini? Na maji na neno. Sasa hiyo ndio tunasafisha hii ndoa, harusi. Mpaka tumbili kidogo, alafu sasa wapokee kitu. Namba 4 inasema Hebrews 13, Waibrania 13 mstari wa 4. Ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi, kwa maana washerati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Wacha tuombe. Baba, nakushukuru, nasema ni asante. Naomba ukabariki kusomwa kwa neno lako, na asante ni kwa ajili ya neno hili. Naomba ukanitumie kama chombo. Naomba kuongozwa na Roho wa Mungu na malaika wa neno, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Twende Mwanzo. Hapo mwanzo Mungu aliumba mwanaume. Haleluya. Na Mungu akaumba mwanaume Adamu. Mwanaume alikuwa anaitwa Adamu, alafu mwanamke alikuwa anaitwa Hawa. Haleluya. Biblia inasema hawa wawili Mungu aliwaumba. Haleluya. Sorry. Kwa hivyo mwanamke aliumbwa na Mungu, mwanaume aliumbwa na Mungu. Hiyo kila mtu ashike. Haleluya. Ya, kila mtu ashike hiyo. Hapo mwanzo Mungu aliumba mwanaume Adamu na akaumba mwanamke Hawa. Haleluya. Na hawa wawili waliumbwa na Mungu. Kwa hivyo Rogers na Judith waliumbwa na Mungu. Haleluya. Hiyo tuangalie pamoja. Yaani tuweze kuanza safari hiyo tukijua hawa ni watu wawili waliumbwa na Mungu na sasa wameamua kuanza safari takatifu ya halali na ya haki mbele ya Mungu, mbele ya macho ya Mungu na mbele ya macho ya halaiki ya watu. Haleluya. Wamekuja hapa, wamekuja kushuhudia ile uamuzi wao halali na wa haki ambao wameamua, wamejitoa kwa dhambi, wamejitoa kwa maovu, wamejitoa kwa shetani, wamejitoa duniani ili wakuje kwa Mungu awatakaze na wasafishe mbele yake na mbele ya kusanyiko ya mashahidi. Haleluya. Ili ndoa iweze kuheshimiwa na watu wote wakioana. Kitanda cha ndoa, ndugu, usikaribishe ndugu yako alale hapo na mke wako aende city. Na pastor mwingine alikuja wakiwa wamekosana na mke wake, unajua nakuanga na toa ushauri kidogo. Akaniambia huyu mume wangu na ni pastor, ndugu yake ni pastor. Mpeane mkalishe mahali ingine pale. Tumemtoa kwa hiyo kiti akuje kwa hii kiti. Sasa ndugu, Hiyo ya kwanza.
Ya kwanza.
Yes. Msaidieni. Haya, shangilia kidogo. Yes.
Mema tufanyayo tumebadilika. Amenitengeneza huyu baba.
Cheza kidogo.
Amenitengeneza, amenitengeneza huyu baba. Amenibadilisha, amenitengeneza huyu baba. Amenitengeneza, amenitengeneza huyu baba. Jana nililia mwenzio, amenitengeneza huyu baba.
Sasa ninyi wawili mtakuja hapa mbele yangu. Ndugu na huyu wawili tu. Mtakuja mbele kabisa na huyu. Kuja na yeye. Kuja na yeye asimame hapo. Sasa tunaenda kula kiapo. Haleluya. Ni kukula kiapo, hakuna kazi nyingine hapa. Haleluya. Tumalizane maneno mpaka kwa pete. Wakitoka hapa atakuwa na pete. Nani ako na pete aweke tayari? Manake hapa inasema kama uko na pete, kama harusi iko na pete iwekwe. Tunaanza na wewe. Tutaenda tu pole pole, mpatie mic. Because nataka nitawapeleka pole pole. Mpatie yeye mwenyewe ashike. Asiseme wewe ndio ulimshikia ukazuia yeye. Unaitwa Rogers Kiti.
Ndio hiyo.
Rogers Kiti.
Ndio.
Wapenda mambo. Wapenda kuwa naye mwanamke huyu awe mke wako kwa kumuoa, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mwenyezi Mungu katika hali takatifu ya ndoa. Usijibu moja. Utampenda na kumheshimu, utamlinda na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na wengine wote utawaepuka na kuwa na yeye peke yake siku zote mtakazoishi nyote wawili. Mjibu utajibu, nitafanya hivyo.
Ndio, nitafanya hivyo.
Basi piga makofi. Na dada pia utasema nitafanya hivyo. Sasa ile nakwambia na kuonyesha ishara. Nitasoma, nikifikia mahali nitafanya hivyo. Kuwa naye mwanaume huyu awe mume wako wa kukuoa, ili mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mwenyezi Mungu katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda na kumheshimu, utamtii na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na wengine wote utawaepuka na kuwa na yeye peke yake siku zote mtakazoishi nyote wawili. Jibu, nitafanya hivi. Tena hatusikii. Hawasikii.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Yeah, piga makofi. Washika. Sasa wewe uko na hakika ni huyu? Uko na hakika ni huyu? Ni yeye. Usifungue hivyo uone kama ni yeye. Ufungue neti.
Vigelegele, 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 vigelegele.
Yeye. Umekuta ni yeye. Siwa, unajua wakati wa Yakobo kulikuwa na Lea na Raheli. Umekutaje? Ni yeye.
Ni yeye.
Haya, sasa nataka leo kuna mambo hapa. Nataka kuanoint hii ndoa kwa Mungu. Nataka unipatie mkono wako wa utamshikie mkono wako wa kuume na wewe. Mkono wa kuume. Haya, na wewe mkono wako wa kuume. Haya, hapa ngoja kidogo. Hapa nataka mikono yao ya kuume. Haleluya. Sio salamu, usinisalimie, niko katika laini ya kukunga. Ya, basi wewe ndiye amejua. Umeona vile ameingia. Sasa hika kitabu utaniwekea wapi?
Mimi Rogers Mwembe Kiti, Mwembe Kiti,
Yes, nakupokea wewe, sema jina ya huyo yote, unajua majina yake.
na kupokea wewe Judith Choni Safari
Uwe mke wangu
uwe mke wangu wa halali, we naye
wa halali, kuwa naye siku zote,
siku zote Kutoka leo, katika hali njema ama mbaya, katika umaskini ama utajiri, katika ugonjwa na uzima, nitakupenda na kukulinda siku zote
Toka leo katika hali njema ama mbaya, katika umaskini ama utajiri, katika ugonjwa na uzima, nitakupenda na kukulinda siku zote tutakazoishi
tutakazoishi zote wawili.
zote wawili. Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Kwa hivyo nakupa nadhiri yangu.
Piga makofi. Nadhiri yako ya nini? Ya upendo.
Damu ya Yesu imenifanya ning'are.
Haya dada, sasa utasema hivi. Utasema mimi jina yako sasa
Mimi Judith Choni Safari
na kupokea wewe sasa. Mume wasema majina yake.
nakupokea wewe Rogers Mwembe Kiti,
Yes, uwe mume wangu wa kunioa, kuwa nawe siku zote kutoka leo, katika hali njema ama mbaya, katika umaskini ama utajiri, katika ugonjwa ama uzima, nitakupenda na kukutii siku zote tutakazoishi zote wawili.
uwe mume wangu wa kunioa, kuwa nawe siku zote kutoka leo, katika hali njema ama mbaya, katika umaskini ama utajiri, katika ugonjwa ama uzima, nitakupenda na kukutii siku zote tutakazoishi zote wawili.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Aya, Bwana wabariki.
Umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are.
Aya sasa, amen. Bwana wabariki sana. Nimewabarikia. Hapo sasa nataka sasa tukuje kwa pete. Pete ziko wapi niombee? Ndizo hizi? Oh, nisiombee. Tuko karibu kumalizia hii maneno. Oi, haleluya. Ah, ngoja niombee, ngoja niombee, nitakase. Ngoja nizitakase mbele za Mungu. Umemaliza? Uko sawa? Yes, ni wakati wa pete. Wakati wa pete unajua mambo yote, chochote kinaweza toke. Sasa tunakaa katika hali ya ndio hiyo. Sasa waje tuombe, lakini mkue macho. Haleluya. Bibi harusi asiibiwe kabla ya kumalizia. Tusikie amekimbizwa na hatujui yako wapi. Wengine walikuja hivi kusema amen, hakuna mmoja. Ameenda wapi? Haleluya. Lakini leo nafikiri tuko hapa. Baba, nakushukuru ni kwa ajili ya wema na fadhili zako. Ninafunika hizi pete na kuziweka wakfu na kuziweka covenant katika jina la Yesu na kiapo, ishara ya ndoa yao ya milele, ishara ya upendo wao wa milele kuanzia leo na milele. Na sifunika na damu ya Yesu Kristo, nikiombea maisha ya baraka, ukawabariki na watoto wa kike na wa kiume, na Baba ukaishi nao milele na wakaishi na wewe milele kuanzia leo na milele, in Jesus mighty name. Haya, nani anatoa? Haya, sasa utafanya hivi. Sasa wacha nikukumbushe, pete utaweka kwa kidole cha nne. Unakijua cha mke wako, naye mke wako atafanya hivi. Mmeniambia hapo mnajua. Sasa tunangojea muone. Amejua, ameniambia anajua kidole ya pete. Sasa tunakuja kwa pete. Haleluya. Tunamalizia. Sasa huyu anaenda kupokea mke saa hii. Haleluya. Alafu mkiweka pete mtatuonyesha ishara ya upendo. You can kiss, you can boost. Kiss. Kisi moja ya moto. Haleluya. Kisi moja ya moto na mbusu ya moto. Ni ishara tu, ikuwe ni ishara ya upendo mpaka Yesu akuje. Haleluya. Yes. Sasa tutaanza na wewe, ndio utaweka huyu kwanza. Utaweka huyu kwanza. Hiyo ni kutimizia nadhiri zenu. Hiyo ni nadhiri sasa ya mwisho, ni ishara ya upendo. Na hiyo pete usiabudu pete. Pete ni ishara tu ya mwisho. Hata wengine wako na pete wanafanya vituko zao. Haleluya. Ni ishara hiyo, ni ishara. Ujue ni ishara ya nini? Ya upendo.
Lakini usiabudu pete. Wengine wanaabudu pete, wanaona ndio itawapeleka mbinguni. Hii haikupeleki mbinguni. Imani, imani ndani yako. Haleluya.
Amen.
Ni Yesu ndani yako. Hii ni ishara tu, ni mavazi tu, ni vitu zinapita. Lakini ni ishara. Ishara ya upendo. Sasa karibu sana. Karibu sana, karibu sana kwa Judith.
Rogers Mwembe Kiti, na kupatia wewe Judith Choni Safari pete hii kama ishara ya upendo wangu kwako, kuanzia leo hii hadi milele.
Yes. Pigia Yesu makofi. Hiyo ni maneno ya bwana harusi ametoa kwa moyo wake. Hey.
Umenifanya ning'are,
Haya, Judith pia atatoa kwa moyo wake ndani, kwa kilindi cha moyo. Haleluya. Aelezee mume wake vile walikata. Wacha uendelee. Haya, Judith, na kukaribisha kwa Rogers. Karibu sana.
Mimi Judith Choni Safari nakupa pete hii ikawe kama ishara ya upendo kwako kuanzia sasa hadi milele.
Yes.
Amen.
umenifanya ning'are,
Haya, ngoja. Rogers alikuwa tayari kuingia kwa kazi. Mwanadamu asiwatenganishe tena nasema kwa mkutano kwa Rogers na Judith wamekubaliana katika ndoa takatifu, nao wamekiri haya mbele za Mwenyezi Mungu na mkutano huu. Nasema ya kwamba hawa ni mume na mke pamoja.
umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are.
Sikuwa nimemaliza we. Ngoja bwana, hii kitu bwana mulianza mbali bwana. Ilikuwa aya ya ngoja usikie sasa. Rogers na Judith aliyounganisha Mwenyezi Mungu, mwanadamu asiwatenganishe kwa jina la Yesu. Aya, Judith na Rogers na Judith.
Kila ndege msituni ana kiota chake, lakini kobe
Kwa ajili ya watu wa keki. Haleluya. Sasa